Unajua ninapokuwa nimeamka huwa napenda kukaa nje hapa na kutafakari. Napenda hapa nje hapa maana unaona nilikuwa nakunywa na kachai. Unaona vitu vingi, unaona nature, majani, miti kama hivyo, alafu unajaribu kutafakari. Na leo nina kaujumbe ka haraka haraka kanasema unahitaji hekima, you need wisdom. Unahitaji hekima, unahitaji hekima ili dunia, ili uweze kufanikiwa lazima uwe na wisdom. Kule kwenye imani kule, ninawaambia kila siku nina mambo matatu ya kuzungumza. Jambo la kwanza nazungumzia kuhusu imani, mambo ya Mungu, mambo ya huyo Mungu. Number one. Number two, nazungumzia mambo ya leadership, kuwasaidia viongozi katika nchi, katika ngazi mbalimbali, kuanzia mambo ya dini hayo mpaka mambo ya serikali, ili wakae vizuri katika leadership style za kwao. Lakini jambo la tatu, ninaguswa sana na mambo ya jamii, ya mambo yote yanahusiana na jamii yanagusa moyo wangu, na hayo nayazungumzia. Sasa kule kwenye imani tunaambiwa hivi, wanatuambia wisdom is the principal thing, therefore get wisdom. Alafu anaendelea kidogo, anasema in all thy getting get understanding. Maana yake kitu gani? Maana yake kwamba hekima ni kitu bora, hivyo jipatie hekima, na katika kujipatia kwako kote au katika kujipatia mapato yako yote, jipatie ufahamu. Unatakiwa unapata ufahamu. So wisdom is a principal thing. Principal maana yake ni top kule, yaani ndio mambo yote. Na haya yamesemwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa tajiri sana, alikuwa tajiri mkubwa sana katika mambo ya Mungu, anaitwa Suleiman. Tajiri huyo. Wisdom is a principal thing, therefore get wisdom. Sasa katika nchi yetu kuna huyu mtu namuita anaitwa Mleta Msiba. Mleta Msiba kila wakati anaita waandishi wa habari, wanaongea, anaongea nao mambo mengi tu. Mambo mengi anazungumza nao ni very sensitive. Mambo very sensitive. Lakini anazungumza nao tu, utafikiri anaongea vitu vya kawaida. Huyu ni mleta msiba huyu. Mleta msiba. Na akiendelea kuachiliwa namna hiyo, then sisi wengine ambao akili zetu zina protein za kutosha, vitamins za kutosha na fats na carbohydrates, tunaanza kujua mambo kadhaa. Inawezekana kwamba anatumwa na watu na wale wa katika nchi ili yazungumze ambayo wao walitakiwa kuyafanyia kazi. Ndio tunaanza kuwaza namna hiyo, kwa sababu kama anaongea vitu kama hivyo, sasa angalia, ametaja watu hawa ni waheshimiwa wakubwa waliofanya kazi kwenye Chama cha Mapinduzi, wamefanya wakakabidhi, wakaondoka, unaelewa. Hata kama kuna udhaifu fulani waliokuwa nao, unasikia, je, ndio muda mwafaka kuweka hadharani? Sasa mambo kama haya ukijaribu kutafakari, unajua kwamba kuna tatizo hapa, kuna shida kubwa sana, kwa sababu iko hivi, kama unaweza ukajua kwamba kuna watu wana ajenda ya kumshambulia rais au kumharibia mambo rais, kuna vyombo vya dola ambavyo vimewekwa vinalipwa na mapesa kwa sababu ya kushughulika na mambo ya rais. Wewe ni nani kuropoka mbele za watu kila wakati? Kama una mambo umeyajua kwamba ni mambo ni ya kweli, si unawapelekea watu wa usalama wa taifa? Aya, hata kama usalama wa taifa pengine uweze kuwafikia haraka, basi unakwenda kwa DC kama uko wilayani, au unakwenda kwa mkuu wa mkoa kama katika mkoa, alafu yeye anajua jinsi ya kufikisha meseji yako kwa wanaohusika. Sasa unaropoka kwa watu tu. Kwa hiyo tuseme kwamba inawezekana kabisa wewe umetumwa. Yani kuna watu ambao wanatakiwa kusema hizo habari kama ni za kweli, wanatakiwa kuzisema, lakini wameogopa kuzisema, wamekutuma wewe kwa sababu wanajua wewe ni mtu ambaye kusema sema ovyo. Sasa haya umetuambia haya kwa kupitia waandishi wa habari, sisi tufanyeje? Maana ungekuwa na wisdom, unasikia, ungeenda kwa watu wanaohusika. Kuna mchezo mmoja unaitwa mchezo wa nani, wa darts. Kwenye darts kule kale kadati unatakiwa ukarushe ugonge kwenye buru. Sasa kama una information kama hizo unatakiwa unazirusha kwenye buru, ndio zinafanywa kazi haraka. Sasa umetuambia sisi walala hoi kutufanyeje? Nakuja tufanyeje? Huyu ni mleta msiba tu katika nchi. Mleta msiba tu. Unaongeongea vitu ambavyo havina faida. Nenda katika vyombo vinavyohusika. Yaani inaonekana ni mwanaharakati ambaye hata masuala ya uraia huyajui. Yaani hujui sehemu gani ya kupeleka hoja ya kwako. Yaani wewe unalipuka tu ovyo ovyo. Sasa ile inakukosesha heshima. Unaweza kuwa una mawazo mazuri lakini kwa sababu ile approach yako inaonekana haijakaa darasani. Yaani mwanaharakati ambaye hujakaa darasani. Sasa sisi tukusikiliza afu tukunyamazie? Sisi tunakusaidia.
Hatukupigi vita. Kama una mambo ya una mapointi yanaeleweka, sasa unayapeleka sehemu inayohusika. Mara masuala yale ya makontena ukazungumza, nikakujibu yule pale kwamba kuna hekima ya Ikulu ambayo inazidi katiba na sheria za nchi. Ikulu ikizungumza kila kitu kinakuwa silence. Sasa unaongea ongea tu ovyo, unaongea ovyo tu. Sasa haya umetuambia masuala ya watu wazee wazima kama hao. Kina Kinana hao, kina Makamba, kina sijui Rostam nani yule. Wote wote kundi zima lile. Kama una matatizo si unaenda kwenye vyombo vya vinavyohusika. Bana, kama unajua mambo mengi tuambie sisi. Tuambie hivi aliyemteka Mo ni nani? Utueleze basi hapo. Aliyemteka Mo ni nani? That's number one. Number two, tuambie kule Kibiti kule. Walikuwa wanaoa Kibiti, walikuwa wanauliwa na nani? So tueleze. Unatuambia habari za kutuzungusha mawazo. Utuambie aliyempiga risasi ya Aquilina ni nani? Utueleze, vingine unyamaze. Unajua mnachafua hali ya hewa. Mchafulie hali ya hewa, tunataka nchi yetu inakaa imetulia katika amani na utulivu. Sasa wewe serikali imepambana mpaka amepatikana Mo. Bado ndio tunatetea vurugu zingine za kutuambia majina ya watu ambao waheshimiwa waliofanya kazi sawa sawa. Bado mimi naondoka hapa lakini umeniudhi. Naitwa Mzee Fumbua Macho, kazi yangu ni kufumbua macho. Niandikie kama unasikia raha. Pepere yangu inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Bye bye.